Tizama kupitia runinga yako ya kitaifa KBC Channel 1. Siku zote wanasema jungu kuu halikosi ukoko, na hapa Broadcasting House ndilo jungu kuu. Kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3 huwa tuna kipindi kama hiki, lakini leo ni baraka iliyoje, tuna wageni wawili, na mgeni wetu wa kwanza ndani ya studio si mwingine bali ni waziri wa afya Mheshimiwa Aden Duale. Yuko hapa kujibu maswali yako juu ya SHA, na vile vile pia kuanzia saa 2 na dakika 5 hadi saa 3 tutakuwa naye mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambapo mwenzangu Dennis Chisaka atamhoji kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 na vile vile pia chaguzi ndogo katika siku 8 zijazo. Mpenzi mtazamaji, sekta ya afya nchini Kenya imekuwa ikibadilika kwa kasi katika miaka hivi karibuni tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu za uongozi, huku serikali za kaunti zikitarajia wananchi kuongeza juhudi za kusongeza huduma za afya kwa wananchi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ripoti za kitaifa zinaonyesha ongezeko kubwa la vituo vya afya, uimarishaji wa huduma za msingi na ushirikiano kati ya wahudumu kaunti na wizara. Kupitia kuanzishwa kwa sekta ama Social Health Authority almaarufu SHA, serikali inalenga kufanya huduma ziwe rahisi kupatikana na vile vile pia kupunguza gharama za matibabu kwa familia za kawaida na kuhakikisha fedha za afya zinatumiwa kwa mpangilio unaoeleweka. Ni ajenda ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto amekuwa akiimba, akikokoteza na akizungumza kila saa, kila nukta, kila sekunde. Leo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1 na KBC Radio Taifa, ninao nafasi ya kipekee kuangalia kwa undani safari ya afya nchini, maendeleo yaliyopatikana, mifumo inayobadilishwa na namna wananchi wanavyonufaika hatua kwa hatua. Tunataka kuelewa kwa urahisi SHA imeleta nini kipya, inaendeleaje kutekelezwa katika kaunti, na ni mafanikio gani tayari yanaonekana kwenye vituo vya afya. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu sana Mheshimiwa Aden Duale ndani ya studio zetu za KBC Radio Taifa.
Asanteni sana, nimekaribia.
Mimi kwanza nafurahi kwa sababu ni mara ya kwanza kukuona waziri umeingia hapa Radio Taifa. Hapa Radio Taifa.
Karibu miaka 2 sasa sijafika hapa. Nafikiri nimekosea.
Ndio.
Nilikuwa nakuja kila baada ya mwezi 6, lakini kazi chungu zima.
Ndio.
Ndio.
Lakini sisi tulitafuta kazi, lazima tufanye, si namna hiyo?
Lazima tuwafanyie Wakenya kazi.
Ndio.
Yes.
Na nafurahi sana waziri kwa sababu ni miongoni mwa waziri ambao wanachapa kazi. Si rahisi chini ya miaka 3 na umehudumu katika wizara tatu: Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Mazingira na sasa Wizara ya Afya. Hongera kwa hilo waziri.
Lakini nakwambia katika miaka 20 na ya kazi ya taifa, kazi ya Wizara ya Afya inanipeleka nguvu sana.
Ndio. Imekufanya unazeeka haraka.
Lakini nitapambana naye kwa sababu afya ni muhimu sana.
Ndio.
Zaidi ya Wakenya 10,000 kila asubuhi mpaka jioni wanakwenda katika zahanati za hospitali zetu zote za nchi.
Naam.
So lazima afya ni muhimu kama usalama.
Waziri, umesema kwamba tangu maisha yako ya miaka takriban 20 kwenye ulingo wa uongozi nchini, Wizara ya Afya kidogo inakupeleka mbio, lakini ni sawa. Je, labda tangu ulipochaguliwa waziri wa afya miezi takriban 8, ni kipi ambacho umefanikiwa kukiweka sawa? Ni kipi ambacho kilikuwa hakiko sawa umekiweka kando?
Nafikiri Wizara ya Afya ina mipango kabambe ya kubadilisha ama kuboresha afya nchini. Lakini tangu nimefika pale katika Wizara ya Afya kulikuwa na kazi nyingi ambayo ilikuwa inahitajika. Ya kwamba kwa mara ya kwanza tumebadilisha bima la afya la nchi kutoka NHIF na kuifanya Social Health Authority. Na tofauti ya NHIF na bima mpya ni kama mchana na usiku. Watu wengi hawajui hiyo. Na hii mtindo mpya ya bima ya afya ya SHA haikuanza na Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Mwai Kibaki alijaribu ikashindikana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha, nilikuwa na yeye katika serikali ya Jubilee, akaanzisha kama pilot study, alichagua Kisumu, Machakos, Nyeri na Isiolo kuanzisha bima la afya. Halikuwezekana, lakini ilikuwa anangojea kiongozi ambaye ana bidii, anasukuma Na huyo ni kiongozi wetu Mheshimiwa William Ruto. Tumetoa Wakenya milioni 9 walikuwa katika NHIF, na wale walikuwa ni wale ambayo wanachukua mishahara ama salaried people. Leo nikiongea na wewe leo asubuhi, nikiongeza pamoja na wale wajana walijisajili na bima la afya la SHA, tuko na Wakenya milioni 27.6. Hiyo ni maendeleo kubwa sana. Ya pili, na mimi ndio hiyo ndio ile jukumu kubwa nimepewa kati ya jukumu zingine katika Wizara ya Afya. Ya pili, kwa mara ya kwanza zile zahanati za kupeana afya za kiserikali, za kidini, za kibinafsi katika nchi yetu, mara ya kwanza tumeleta ile ambaye bima ambaye inagharamiwa na serikali, inaitwa primary health care. Na kwa mara mingi umeona rais akisema ukienda katika hizo zahanati, wewe unaenda unatibiwa, unaenda nyumbani bila kulipa chochote. Hiyo ni dispensary, health center, sub county hospital. Zile ugonjwa ambaye hauhitajiki kulala hospitali, hiyo huhitaji kulipa chochote, na ni katika hospitali ya serikali ya county, hospitali ya binafsi na hospitali ya vikundi vya dini, inaitwa faith based. Na katika bajeti ya mwaka huu serikali imeweka bilioni 13. So Mkenya anahitajika tu aingie kwa mtandao, aende kwa mtandao *147# ajisajili, ama aende katika ile Huduma Center karibu naye, ama atafute community health promoter, ama aingie katika website ya SHA kujisajili. Wewe unatibiwa. Ukichukua kama hii kaunti ya Nairobi, gavana wa Nairobi ameweka kibango katika kila hizo zahanati, anasema ingia utibiwe. Na hapa ni unaingia unaona daktari, unachukuliwa lab test, unafanywa ile minor scanning, unapewa dawa, unaenda nyumbani. Tuko na ile sasa Social Health Insurance Fund, ile ambayo sasa lazima wewe na mimi tulipe. Na zamani malipo ilikuwa ni sawa, kila mtu alikuwa analipa pesa sawa, lakini sasa unalipa kulingana na kiwango ya mishahara yako. Ili mimi kama waziri ninalipa 32,000 kwa mwezi ama kwa mwaka, in fact kwa mwezi. Speaker wa National Assembly kwa mwaka analipa 56,000, na hiyo ni ili kusawazisha afya katika nchi yetu, inaitwa equal access to healthcare. Ni lazima wale wako na mishahara ama income kubwa lazima walipe juu sana, ili wale wa chini kama mamboga, bodaboda, hawa watalipa kama 6,000, ili sisi wote ni kama ile harambee. Hii bima la afya la SHA ni kama harambee, wadosi na watu wa chini wote tunachanga pamoja, lakini kuna wale wanalipa. Kwa mfano hata katika hii bima la afya, kama jana watu 29,000 wamerejista kufikia saa 6 usiku. Ukiangalia kuna wale wamerejista lakini hawana ile uwezo ya kulipa bima ya mwaka mzima.
Ndio.
Ndio tukaleta ile inaitwa SHA lipa polepole.
Aha.
Unasikia?
Kwa hiyo mbali na kununua simu ya polepole pia kuna SHA polepole.
Kuna SHA lipa polepole.
Aha.
Na jana usiku watu 1921 wamepitia ile mtandao yetu ya SHA lipa polepole na wakalipa pesa takrimu 5.9 million.
Ah. Naam.
Na ukiingia katika ile mtandao inakuuliza maswali. Kwanza hiyo maswali ndio inapima uwezo yako.
Inaitwa mean testing. Ni system ambayo inatumika dunia nzima. Na itakwambia Mheshimiwa Duale, wewe utalipwa 7,000 kwa mwaka. Unasema mimi niko na pesa ya mwezi 4 pekee. Basi nakwambia lipa hiyo mwezi 4, hii mwezi 8 inakwambia unataka kulipa kivipi? Unataka kulipa kwa mwezi, unataka kulipa kwa wiki ama kwa siku. Ukisema nitalipa kwa siku, nitakwambia kila Ijumaa jioni utalipa shilingi 20, shilingi 30. Lakini ukiingia ukikubaliana hiyo na hakuna ushuru, hakuna interest, hakuna levy. Ni kama tu system imekuguarantee. Lakini hapo wewe utakuwa na ile cover ya full comprehensive. Bibi yako akijifungua bila kupitia ile operation inakulipia 10,300. Akipata ile upasuaji inakulipia 30,000. Ukiwa na kidney, figo kila siku kwa wiki inaoshwa mara mbili ina cover kabisa. Ukienda surgery ya kila aina inakulipia. Ukiwa na kansa kwa mwaka tunalipia 550,000. Lakini sasa kwa vile niliona na ile feedback ya Wakenya ya kwamba ugonjwa wa saratani inaleta shida. Zamani NHIF ilikuwa inalipa 400.
Naam.
Sasa tunalipa 550. Lakini kwa muda wa wiki mbili wiki tatu nitatangaza nataka tuipeleke mpaka 800 ama 900. Ili tuwakinge sana wale ambao wako na very chronic diseases. So leo tuko kutoka 9 million mpaka 27.5 million ni maendeleo. Ile ingia nilifanya sheria zote za hii bima nishapitisha katika bunge. So ni kitu ambaye mimi ningeambia Wakenya, na ndio nakwambia wale wanapiga sana SHA si patients.
Shikilia hapo hapo waziri.
Kwa sababu hapa Westlands tuko na call center ambayo unaweza kupiga hata sasa ya 147. Mkenya yoyote ambaye ako na shida na SHA,
Ndio.
swali yote, tuko na call center ambaye inakuwa run 24/7. Iko na Wakenya zaidi ya 1,000 kujibu maswali zote ya simu, ya WhatsApp, ya text, ya email. So hatupati shida na Wakenya ambayo wanatumia. Ni wale ambaye wanasiasa ambaye wamekosa kitu ya kusema ndio wanasema SHA haifanyi.
Shikilia, tunakuja hapo hapo. Tunakuja hapo hapo mheshimiwa.
Katika mwaka mmoja, SHA iko mwaka mmoja. Ilianza Oktoba mwaka jana. Ile pesa imesanya ni 81 billion. Ile pesa NHIF ishawahi kusanya haijawahi kupita 49 billion.
Shikilia hapo hapo mtazamaji, msikilizaji.
Nitashikilia.
Kama unavyoweza kusikia kutoka kwa Waziri Aden Duale hapa tukizungumzia swala zima la SHA, na kuna vitu vitatu ameweza kuviweka wazi, nukta ya mwisho akisema tangu SHA iweze kuingia mamlakani hadi kufikia sasa imeweza kukusanya shilingi bilioni 80, akionyesha ubora wa SHA na tofauti na NHIF. Na swala jingine vile vile pia ambalo amelizungumzia mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kumekuwa na lalama chungu nzima, watu wakisema kwamba ndio SHA imekuwa categorized ni kiasi gani unafaa kulipa kwa mwezi au kwa mwaka, lakini waziri amesema wale watu wa chini, achana na wale watu wa juu, bado fursa wanao ya kuweza kufanya hivyo kwa kufanya nini? Kulipa pole pole. Na swala jingine muhimu ambalo pia amelizungumzia, kama kuna matatizo yoyote, amesema kuna call center ambayo atatupatia nambari zake zaidi uweze kupiga kujua je, kuna tatizo lolote. Turudi hapa hapa Mheshimiwa Aden Bare Duale, tuingie katika swala ambalo kwa unakuja sasa. Umesema kwamba SHA haina shida isipokuwa kwa baadhi ya wanasiasa ambao wanaitia siasa, lakini mheshimiwa, kule kwa ground watu wanalalamika kuhusu SHA, sijui utasemaje kuhusu hili ama unajipigia debe waziri?
Ule mtu anasema anasikiza ground. Kenya ni mtu mmoja kwanza.
Aha.
Ule alianza story hata chama yake iko na alama ya kusikiza ground. Si ametoka Nyeri? Si ametoka Nyeri?
Mimi simjui ni nani unamzungumzia.
Ni kutoka Nyeri, ni former deputy president.
Ala.
Nyeri ni nambari 3 katika county 47 Kenya kwa kusajili katika bima la afya ya SHA. Nyeri is number 3.
Naam.
Unajua sisi wanasiasa na viongozi, baada ya SHA Tuko na very comprehensive bima. Bibi yako akienda kujifungua, kwa mfano, mimi nikitaka bibi yangu ajifungue Pumwani, nitalipa kupitia SHA 30,000. 10,000 kama ni normal delivery, 30,000 kama ni C-section.
Ndio.
Lakini mimi mdosi nikienda kupeleka bibi yangu Aga Khan, nitalipa 200,000. SHA italipa 30,000 ama 10,000, ile balance ingine inalipwa na insurance, private insurance.
Ndio.
Lakini ule msichana anafanya kazi kwangu nyumbani, akitaka kujifungua nako na bima ya SHA, ataenda Pumwani, na mimi waziri nikitaka kupeleka bibi yangu Pumwani, watapanga laini, watajifungua wote, watalipiwa 10,000. Hiyo ndio inaitwa usawa katika huduma ya afya, universal health coverage. Hii kitu tunaongea yote ya SHA ni kuleta usawa. Kwa mfano leo katika hii jiji la Nairobi, ukitaka kubadilisha figo, wale watu wako na kidney na kila siku wanaenda dialysis, suluhisho ingine ni kwenda kubadilisha, watafute mwenzao, their relative, wampatie figo. Hiyo kidney transplantation ukifanyia Aga Khan, ukifanyia Kenyatta Hospital hiyo operation, ukifanyia Nairobi Hospital, ukifanyia Nairobi West, tuko na mkataba, utafanyiwa hiyo kidney transplantation na utaenda nyumbani na utapewa madawa na mpaka ile post plantation, na utalipiwa na SHA, utalipa shilingi moja. Hiyo ndio ilikuwa inafanya Wakenya wengi waenda mpaka nchi za ng'ambo kama India.
Nje.
Ndio mimi ninakwambia kama kila siku Wakenya zaidi ya 30,000 wanajisajili bila kushurutishwa, bila kulazimishwa, bila kufanya marketing, basi inakuonyesha the Social Health Authority, bila kujali kelele ya wanasiasa na nini, kwa Wakenya, hata wewe mwenyewe na kila mtu, ile WhatsApp group ya harambee ya zamani ya kuchangia watu, na hatusemi SHA itakulipia kila kitu. Unaweza kwenda hospitali ufanyiwe operation kubwa na SHA ikuje milioni 1 na SHA ikulipie 700 ama 600 elfu. Hiyo zimekupunguzia gharama. But the most important thing is equity. Mtoto bibi ya bodaboda na bibi ya mkubwa wakitaka kwenda public hospital, private hospital, wakitumia bima ya afya ya SHA wako sawa.
Bila shaka, na kuna nukta nyingine muhimu sana waziri vile vile pia ameweza kuigusia, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kuhusiana na wale wagonjwa wa saratani, ambapo amesema katika muda wa majuma matatu atatangaza kiwango hichi kuweza kuongezeka, kwa sababu wengi wamekuwa kilio wakisema kwamba ile mgao wa SHA ambao unatibu saratani ni kidogo, lakini waziri katoa hakikisho hapa ndani ya Zinga kwamba ataweza kuimarisha. Waziri, tukisonga mbele, wakati wananchi wengi bado labda wanajifunza kuhusiana na mpango mzima huu wa SHA, labda ni mikakati gani wizara yako inatumia kuongeza uelewa ama kucreate awareness ili kuhakikisha wananchi wanafahamu haki zao na huduma wanazopasa kupata?
Kwanza nimesahau kuambia hile ingine ambaye ni tofauti na NHIF
Naam.
ambaye ilikaa na sisi tangu tumepata uhuru na ikasajili watu milioni 9,
Naam.
na kwa muda wa mwaka moja tumesajili Wakenya nusu ya population ya nchi yetu, milioni 27. Na nataka niwaeleze Wakenya kwamba huyu mtoto ni mchanga, ni mwaka moja ameanza kutembea, huwezi kukosa shida kidogo kidogo iko. SHA iko na shida kidogo kidogo, tunasuluhisha. Na tofauti ya NHIF na SHA ni ya kwamba sasa katika nchi yetu tuko na institution inaitwa Digital Health Agency. Hii maneno yote mimi nasema inaonekana Inatumiwa katika mtandao. Nikiwa nimekaa hapa, mimi ninajua Wakenya wangapi kwa simu yangu, Wakenya wangapi wamelazwa hospitali wako kwa kitanda. Naweza kujua hospitali yetu kubwa ya Kenyatta ni vitanda ngapi zimebaki leo. Na zikianza kupungua, ya kwamba leo watu wengi wamelala, system yetu inaonyesha alama ya red, na tutamwambia CEO ya hiyo hospitali ya kwamba wauguzi wagonjwa wakija wapelekwe ile hospitali karibu. Leo katika SHA huwezi kuona Mkenya amelala chini,
Nalala juu ya kitanda, sio?
ama Wakenya wawili wanatumia kitanda moja. Wamama wawili wajawazito hawajuani, wanalalishwa kitanda moja. Zamani hawa wawili na ule amelala chini wote walikuwa wanalipiwa na SHA. So kulikuwa na ukora.
NHIF.
Sasa mahospitali katika leseni ambayo wamepewa na regulator ikisema hospitali yako itakuwa na vitanda 50, huwezi kuwa na zaidi ya Wakenya wamelala zaidi ya hiyo kitanda 50. So ukilalisha mtu chini, basi hutalipwa na bima. Zamani NHIF ilikuwa inakulipa. Ndio leo ukienda Kenyatta unaona kila Mkenya, kila hospitali analala kitanda peke yake. Na inaitwa the dignity of the patient. Hata hii care, kuangalia mgonjwa, the care sasa tuna define. Tunasema ni care aina gani tunapatia Wakenya. Tuko na shida. Leo katika hii system tunajua madaktari yote ya Kenya wale wako na license. So huwezi kupata daktari bandia. Huwezi kupata dawa bandia. Kwa sababu SHA haitakulipa dawa hiyo hospitali ambayo umelala kama hiyo dawa haikuangaliwa na haikupewa certified na Pharmacy and Poison Board. Madaktari sasa kuja ku discharge patient, for example, si daktari ndio mwenye mgonjwa.
Naam.
Zamani akiwa Mombasa, daktari alikuwa ana discharge patient yake katika Nairobi Hospital. Sasa hiyo tumekataa. Tumefanya geofencing ya hospitali zote Kenya. Daktari hawezi kutumia ile inaitwa pre-authorization yake code outside 500 meters ya hospitali. Tuseme mimi ni daktari leo, niko hapa, si ndio? Mimi sasa niko na simu, unaweza kutumia hiyo OTP yangu. Lakini sasa mpaka wewe uende uone hiyo patient yako, uone hali yake kama amepona, hapa kwa hospitali ndio unatumia hiyo code. Tuko na ile inaitwa Practice 360 ambayo madaktari wote nchi wanatumia. So hii system ni changa bado, na tunapata feedback ya Wakenya, feedback ya Wakenya. Lakini nchi ya kwanza bara la Afrika kuimplement universal health coverage. Nikienda mkutano mawaziri wengi hata majirani wa afya wanatuuliza tunataka kuja kujifunza vile mlifanya. Lakini inahitaji very bold leadership, strong leadership. Na ndio hiyo rais wa nchi anatusukuma sana sisi ambaye tunafanya kazi naye. Na mimi nataka wewe usome ile mtu alibadilisha Singapore, Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew, wacha tu nichukue ile vile amedescribe mawaziri kwa lugha ya Kimombo. Alisema Lee Kuan Yew, na unaweza kutafuta kwa TikTok hata utapata.
Ndio.
Alisema ministers are not supposed to make babies or sell ice cream. Ministers are supposed to make bold, strong, and popular decisions on behalf of their people. And at the end of the day, they can see the curve has turned in favor of the citizens. So hii SHA, housing, hizi vitu rais anafanya, marais nne walibabaishwa. Yeye amesema lazima afya ni kitu muhimu sana, lakini si SHA pekee. Uzuri ya hii SHA, sheria tumetengeneza, regulations tumetengeneza, Wakenya wako na sisi. Sisi tunataka Kenya moja ikikuwa kwa mambo ya afya.
Naam.
Wakenya wengi I will give you the statistics. Walikuwa wanakufa manyumbani kwa sababu hawakuwa na hata pesa ya kwenda zahanati karibu nao. Leo Mkenya yoyote ile outpatient ataenda ile hospitali ya level 2, level 3 karibu na yeye, primary health care inaitwa. Kama ni faith based, kama ni private, kama ni ya serikali ya county, unaenda unatibiwa, unaona daktari, unaenda laboratory, unaenda pharmacy, unachukua dawa na unaenda nyumbani. Bora tu umejisajili kama member wa Social Health Authority. Na kujisajili ni rahisi.
Bila shaka mtazamaji, endapo kwa sasa ndo umefungua kiwambo chako cha runinga ya KBC Channel 1, mpango mzima ni GMK ikioana na Zinga, ingawaji hakuna kasisi wa kuozesha wala sheikh hapa ndani ya makadhi, isipokuwa tu ni mimi Rashid Momkondo na Mheshimiwa Aden Bare Duale tukizungumzia kuhusiana na maendeleo na siasa inayopigwa juu ya mfumo mzima wa SHA. Kumbuka mpenzi mtazamaji, unaweza ukafuatilia matangazo haya mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, na vile vile pia KBC Channel 1 TV. Kuna baadhi ya maswali yenu mmeyauliza hapa, nitamuuliza waziri, na kuna maswali chungu nzima, lakini tutaangalia tu yale ambayo yenye msingi kwa sasa. Waziri, umezungumzia kuhusiana na kila Mkenya ana haki ya kuweza kupata matibabu, ndiposa serikali ya awamu hii ya Rais Daktari William Ruto ikaja na mfumo kwamba mpaka kule mashinani lazima watu wapate matibabu, ndio kukaajiriwa hawa CHPs. Labda waziri, serikali imeweka mkazo gani kwenye huduma za msingi kupitia mfumo wa Community Health Promoters tangu walipoanza kulipwa rasmi? Ni mabadiliko gani wizara inaona katika ufuatiliaji wa magonjwa na upatikanaji wa huduma kule mashinani?
Katika ile mfumo ya community health promoters ni kitu ambaye ni ya pekee katika bara la Afrika. Leo tuko na zaidi ya 100,000 community health promoters. Kila ward, kila village, kila constituency. Na wanatusaidia na mambo mingi. Number one, wanatusaidia kusajili wa Kenya wale hawajui kuandika, wale hawana simu, wale hawako mbali na Huduma Center na ofisi ya SHA. Ya pili, wanatusaidia kutembea na gadgets kwenda kupima wa Kenya wale wako na blood pressure, wale wako na sukari, wanapima Mkenya, wanamwambia pressure yako iko juu, twende hospitali, wanampeleka. Na mpaka tangu ilianzishwa miaka 2 iliyopita, karibu waliona Wakenya zaidi ya milioni 9 ambayo wako na hypertension. Karibu milioni 8 waliona ambayo Wakenya wako na diabetics. Na unajua unaweza kukaa tu kwa nyumba yako na pengine uko na hypertension ama uko na diabetics. Hii community health promoters wamekuwa wakisanya Wakenya wakipeleka zahanati za hospitali. Ya muhimu sana. Wakati kumetokea outbreak ya mpox, ya measles, ya cholera, wale ambaye watu ambaye wanafanya kazi na wahudumu wa Wizara ya Afya na county ni hawa community health promoters. Na tunawalipa si pesa mingi, tunawalipa pesa kidogo, lakini tunagawanya na serikali za county. Na mimi ningeuliza serikali zetu za county ni watu muhimu, muhimu sana ambaye wanafanya mambo ya afya. Lakini nataka nitangaze leo, wakati rais wa Marekani Trump ameingia katika serikalini, alizuia ile mpango ya USAID ambayo ilikuwa inatusaidia sana kwa mambo ya ugonjwa ya TB, HIV, malaria. Nataka nitangazie nchi ya kwamba kwa wiki sasa 3 tumefanya mazungumzo na serikali ya Marekani. Hatutaita USAID, lakini tumerudisha hiyo mpango. Nafikiri na kwa wiki moja tutakuwa nchi ya kwanza bara la Afrika kuiweka sahihi ile ile 1.6 billion US dollars USAID ilikuwa inapatia nchi ya Kenya kwa mambo ya afya, itakuwa imerudi. Na hiyo naweza kusema nimejaribu sana, nilienda Amerika, walikuwa hapa this week, walikuwa hapa, tumebaki kidogo. Lazima muona katika mtandao, mimi na Waziri Mbadi, waziri wa Foreign Affairs, tukikaa na hawa. Na hiyo ni kwa sababu ugonjwa ya HIV, malaria, TB na other epidemics walikuwa tunasaidia nao sana. KEMSA ambaye ni store yetu kubwa, supermarket yetu ya madawa, tumeibadilisha.
Zamani KEMSA ilikuwa na COVID billionaires, ilikuwa na jina mbaya, ilikuwa mzuri kapata jina mbaya. Tumeirekebisha, tumeilete governance structure mpya. Leo nataka nikwambie, ukiagiza dawa 10 kaunti zetu, dawa ama dawa 100, KEMSA iko na karibu dawa 80, na by December tutaipeleka iwe ukiagiza dawa 100 watakupatia dawa 100, sampuli 100 tofauti, na itaenda paka last mile. Katika uzuri ya SHA, kumalizia, wale wa Kenya wataenda kwa dispensary, wale wataenda kwa health center, wale wataenda kwa hospitali zetu za county na private. Pesa ya sasa ya county, pesa haiendi kwa county treasury, pesa inaenda kwa hiyo facility, wanaitumia kubadilisha vile facility inakaa, wanaitumia kuajiri wafanyikazi, wanaitumia kununua madawa.
Bila shaka.
Yes.
Mtazamaji, kumbuka na msikilizaji, matangazo haya pia kwa mubashara kupitia 15 FM 101.9, anasema Eliska Mbada. Ndio vile vile pia matangazo haya yako kule moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, endapo ndo kwa sasa unajiunga nasi, tunadadavua tu maswala ya SHA ndani ya studio. Bwana Waziri, kuna swala moja ambalo pia mimi linanigonga moja kwa moja kama mlala hoi ama mlala hai. Sijui kupitia wizara yako umetoa kwa nini bana?
Wewe si mlala hoi. Wewe umevaa suti bwana, wewe uko na mishahara.
Unajua waziri, saa ingine tunavaa hivi tufiche mengi sana, mtu asijue.
Hapana.
Waziri, mimi nina shida, sijui nikupe namba yangu ya simu.
Yes.
Waziri, kuna swala moja muhimu sana kwamba wananchi wengi wamekuwa wakilia, wameenda kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za umma, lakini wanaambiwa dawa nenda kanunue chemist fulani. Na umetoa mfano mzuri wa waziri wa Singapore, jinsi ambavyo wizara inafaa kufanywa, si mambo ya kununua ice cream wala kutengeza watoto.
Yes. Yes. Yes.
Swala hili utamsaidia vipi mlala hoi?
Namba 1, unajua katika katiba hospitali za serikali ziko katika mikononi za serikali za kaunti. Na kweli tumepata malalamishi mingi ya kwamba kuna baadhi ya kaunti zetu, si nyingi, ambaye mambo mbili inafanyika. Moja, wanachukua pesa ada zaidi badala ya kupeana huduma bure, na tumezipata, tumeziambia magavana zetu wasimamishe hizo. Ya pili, kuna wengine ambaye pia pesa zinarudisha katika county treasury. Hiyo pia tumesema hiyo ni kinyume na sheria ya nchi. It's a very criminal offense. Na ya mwisho ni shida ile tuko naye, baadhi ya wafanyikazi katika mahospitali zetu, wengine wako na mahospitali ya kibinafsi karibu na hospitali kuu ya serikali ya kaunti. So wanatuma wananchi wakiwa wakigonjeka, wanamwandikia, wanarifaa hawa kwa hospitali yao. Hiyo ni moja ambayo tunachunguza sana. Ya pili, wanapeleka hizo madawa kwa mahospitali zao. Kwa mfano, tulienda kaunti ya Kakamega na tukaona wale watu walikuja hospitali, kwa sababu hii digital super highway yetu inatuonyesha muuguzi akifika hospitali ni wangapi kwa mwezi wamefika katika hospitali, walipewa dawa ngapi, walionekana na madaktari ngapi, system inaonyesha. So tuliona Kakamega na tukamwambia gavana wa Kakamega, wale watu walifika katika hiyo hospitali ni kiasi hii, lakini wale walipata dawa ni kiasi ya chini sana. So ikakuwa ni swali nyeti kubwa sana hata kwake. Tukajua basi madawa ya hospitali ya Kakamega inaonekana inapelekwa kwa referral.
Naam.
Wacha nikupatie mahali nilishangaa sana. Ukienda Kisii level 5 hospital.
Ndiyo. Kule kwa Matiang'i kule.
Hiyo hospitali ukienda, ile boundary wall ya hiyo hospitali nje, zile chemist za private ziko, utashangaa sana. Hata nikamwambia gavana Simba Arati, hospitali ndio hii imezungukwa na machemist na mahospitali ya kibinafsi.
Ndiyo.
So mimi nilimuuliza, mbona hizi machemist hawako mbali na hospitali? So mbili, moja, daktari anamwambia kwenda nunua dawa kutoka hiyo chemist ya nje, pengine ni yake. Ya pili, dawa za hospitali zinaibiwa, zinapelekwa katika private Ni zile mazungumzo na discussion tuko na county gavana zetu na ambayo wamenisaidia sana ili tuzuie hiyo wizi.
Chemist.
Ni kama tu vile ninapigana na wale ambaye wamezoea kupora pesa ya NHIF. Mtu anaenda hospitali, unajua nikuambie tu moja, system yetu ukipeleka mama kujifungua katika hospitali yote Kenya na ako katika bima ya SHA ya 10,000 na ile normal delivery, SHA ikulipa hiyo pesa ya kwamba mama amejifungua, ni lazima kuna document moja muhimu sana ulete, inaitwa birth notification, ya kwamba kuna mtoto amezaliwa. Hiyo document kama hujapatia SHA hawatakulipa, kwa sababu lazima uhakikishe kwamba mama alienda katika maternity ya hospitali yako na amejifungua na mtoto amezaliwa. So kulikuwa na ukora mingi sana ya kuiba pesa ya NHIF. Ndio unaona watu wengi tumewapeleka kotini, bado tutapeleka kotini, lakini hizi jambo la kigeni Kenya pekee. Ile wizi ya medical insurance dunia mzima ni karibu 30%. Na tutapambana naye.
Bila shaka mtazamaji, muda unakwenda, na kama nilivyokuambia, waziri akitoka Radio Taifa moja kwa moja anaingia pale 15 FM. Kwa hiyo wasikilizaji wetu wa 15, stesheni inayotangaza kwa lugha ya Kisomali, tulieni papo hapo, waziri anakuja hapo kutema madini. Lakini waziri, tukimalizia malizia, muda unatupa kisogo. Mojawapo ya changamoto nyingi ambazo zimekumba ni ule ucheleweshwaji wa malipo kwa wale wanaotoa huduma. Je, mfumo huu wa malipo ya SHA labda umeundwa vipi kuhakikisha hospitali za kaunti, za kibinafsi na zile za kidini zinalipwa kwa wakati ufaao?
Swali nzuri sana. Kwanza hospitali zetu ile shida kubwa ni ile deni ya NHIF ambayo tunaita legacy debt. Kelele nyingi sana za katika hospitali zetu za kaunti, za kibinafsi na za kidini faith based. Zile deni ambayo tume inherit ya NHIF ambayo sasa hivi tunafanya verification na tumwambie serikali kupitia Wizara ya Fedha walipe, hiyo ndio nyingi sana. Kuja kwa SHA sisi tunalipa kila mwezi tarehe 14. Wiki hii tumelipa bilioni 6 kwa hospitali zote za nchi za kibinafsi na za kidini na za kiserikali, tukiongeza zile hata za referral kama Kenyatta University na Kenyatta Hospital. Lakini sisi hatuwezi kulipa hivi. Zamani NHIF ilikuwa ni manual. Claim officer alikuwa anakaa county. Sasa hakuna county. Claim yako unaweka katika system. System inaangalia kwanza makaratasi zote ziko sawa. Makaratasi umelete, claim form iko sawa, imejazwa vizuri. Inaenda kwa review. So mara nyingine ukiona mtu pesa yake imechelewa, inafanywa uchunguzi. Sisi kikatiba lazima tuchunge pesa yako, pesa ambayo Wakenya wamelipa katika hii insurance ya SHA. So lakini haiwezi kupita mwezi 2, mwezi 3. Na tunalipa kila siku, na SHA iko na pesa ya kutosha. Tumelipa bilioni 6 wiki hii, tuko tayari kulipa bilioni 6 ingine. So system inaendelea, iko ni kama tuko na chambers. So hasa mahali inachelewa kidogo ni zile za surgery na inpatient, kwa sababu hapa ndio tulipata kuna ukora mingi sana. Unaweza kuona mtu amesema kuna wamama 300 wamejifungua katika hospitali yake, na anasema wote walipitia katika C-section. Hata ukiangalia sheria ya WHO, World Health Organization, na Wizara ya Afya, haiwezekani wamama wote ambao wanapitia hospitali yako wapitie C-section. So vitu kama hizo tunaangalia, iko birth notification. Kama tuseme mimi nimeenda nimepelekwa theater kwa mambo ya ugonjwa ya upasuaji, kuna kitu inaitwa theater notes. So system inaangalia hiyo, lakini wale wako na ndio mahospitali nyingi. Nitakupatia kama county number 1 ambaye kwa mambo ya afya ya SHA katika Kenya ni county.
ya Mombasa, ametaka kupongeza gavana wa Mombasa. Amesajili watu wa Mombasa sasa kwa 170. Na ukiangalia hospitali kubwa nzuri sana ya kaunti ambayo imepata zaidi ya bilioni 1 katika mwaka moja kutoka SHA ni
Mheshimiwa, kidogo tu niweke mic vizuri kidogo tu, kumradhi mtazamaji, tuna kama dakika 3 tuweze kumalizia. Nitakuwa napitia baadhi ya jumbe ambazo umezituma kutokana na mada inayoendelea hewani, na kama nilivyokuambia, waziri akitoka hapa atakuwa anaingia pale 15 FM kuweza kuzungumzia. Mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kwa haraka upesi, acha nizungumze ama nipitie jumbe zenu kwa haraka upesi, alafu waziri atazipitia. Jairus Mukwana katika ukurasa wetu wa Facebook anasema ni kweli kuwa ukiwa na deni la Hustler Fund huwezi jisajili SHA? Muulize swali hilo waziri tafadhali. Haya, mwingine anaitwa Charles Kebarwa anasema to cut the story short, SHA is not working even to those fully registered and are salaried. I was sick, hence needed medical attention, but was given two options, either admitted for SHA to help you, but for outpatient only cash can help regardless of your registration or taxed salary. Shockingly, we are told SHA is working. How? Kwa ground people are suffering. Okay, waziri ajibu hilo. Sawa. Hussein Ngala anasema sisi walala hoi tutalipaje SHA kama mtu hata chakula cha siku hawezi kukimudu? Mwingine hapa katika ujumbe anasema katika ujumbe wake, uliza Mhesh, SHA inafanya Kenya gani? Kwa hospitali za raia wa kawaida zipi? Hata ukienda hospitali za serikali unaambiwa SHA haifanyi. Waziri, kwa sababu ya muda labda utajibu.
Unajua swali la SHA haifanyi,
Ndio.
nimejibu mara mingi sana.
Kweli kweli.
Kama SHA haifanyi, mbona kila siku Wakenya zaidi ya milioni 30,000 wanajisajili?
Naam, wanajisajili. Naam.
Mbona mahospitali leo ni tarehe 19, mahospitali katika nchi yetu wameweka claim ya zaidi ya bilioni 3.5
Naam. Naam.
na sisi tumesanya pesa zaidi ya bilioni 4, bilioni 5. So SHA inafanya. Unajua ukiuliza na tunapata jawabu. Ukienda hiyo call center yetu uchukue namba 147 Wakenya, mimi nilienda nika receive simu za Wakenya. SHA inafanya, lakini unajua huwezi kupata mtu ambaye pengine hao wanasema SHA haifanyi, hata hawajajisajili. Kama hujajisajili SHA haifanyi. Ya pili, katika ile outpatient huwezi kwenda Kenyatta Hospital ama Nairobi Hospital na upate ile ya primary health care ambayo ni bure. Ukitaka kwenda Kenyatta Hospital unaenda for specialized treatment, na hiyo lazima ukuwe na SHIF. Ukitaka ile bima ya bure unaenda level 2, level 3 na part of level 4 katika hospitali zetu za county na za binafsi na za faith based. Watu wengi wanachanganya maneno kwa sababu kama wewe huna uko na ya kulipa mwezi 3 ama mwezi 4, SHA inakupatia hiyo ngine na kulipia, lakini hakuna kitu inakuchaji. So wewe unalipa kila Friday, ukisema nitalipa kila wiki, Friday unapata text message, lakini imekupatia full comprehensive coverage. Ya mwisho ambayo sijasema, wale tunaita teenage mothers, si lazima, si kitu muhimu ya kusema, lakini inafanyika. Kuna sababu ya mabadiliko ya dunia na nini na social media, wasichana wetu wengi hawajafikisha umri ya miaka 18 ya kupata ID, wamepata mimba kwenda kujifungua. All teenage mothers in our country, they are fully covered by Social Health Insurance Fund. All they need to do is when they go to a hospital, they present their birth certificate. SHA will register them, the hospital will register them, na watatibiwa, watajifungua bila malipo. Kuna wale indigents, uliona rais akizindua zaidi ya milioni 1, I mean watu 558,000 households. Ukiweka house, kila household ni watu 4, karibu milioni 2. Serikali imewalipia, wabunge wanalipia, magavana wanawalipia, Wahisani philanthropists wanawalipia, ili hii ecosystem yote ya health ya Kenya iwe sawa. Leo utapata Wakenya wamejisajili na SHIF, Social Insurance Fund, wanaenda Aga Khan. Zamani Aga Khan, Nairobi Hospital ilikuwa ni zile hospitali ya wadozi, na hiyo ndio sisi tunasema universal health coverage, pillar yake kubwa ni kufanya watu sawa.
Kweli?
Ile ingine ambayo nilifanya na imenisaidia kama waziri ni wafanyikazi wa afya ni watu muhimu. Is a very important pillar. Zile CBA agreements ya madaktari zote nimesign, nimewalipa. Internship, wale walikuwa wanakaa katika ile maandamano katika ofisi ya afya washakwenda internship. UHC tumewalipa. So leo hata mimi sahii nikienda nikiona mtu anafanya maandamano mbele ya Afya House.
House, naam.
Zamani walikuwa wanaita Mafia, sasa siku hizi ni Afya House. Mimi naambia bana, mmepotea njia. Mimi sina kesi na wahudumu kwa sababu wahudumu wa afya ni pillar kubwa sana kwa achievement ya universal health coverage.
Asante. Naam. Asante waziri, swala la afya tuwezi kulimaliza kwa dakika 30, kwa jisaji moja, kwa wiki moja, hata kwa mwezi mmoja.
Yes. Yes.
Na najua una shughuli nyingi leo saa 4 vile vile pia unatakikana katika kamati ya bunge ya afya kule.
Yes. Yes.
Asante mheshimiwa, labda tukimalizia tu parting shot ndo nikuache uende kule 15 FM. Mheshimiwa, mimi nataka maziwa ya ngamia. Ni wewe nikushike ama nishike Mohama nishike Kasim?
Hapana, maziwa ya ngamia mimi niko naye.
Basi nitakufuata wewe.
Nikiwa pwani ngamia zangu ziko kila mahali, wewe nitafute.
Basi nitakutafuta.
Yeah.
Swala la mwisho, ili ni ombi tu waziri. Wajua wewe ni rafiki yangu na wewe ni rafiki wa shirika la KBC.
Yes. Yes.
Unajua juzi tuliandaa hapa mashindano ya CHAN. Na haya mashindano ya CHAN KBC peke yake ndio ilipata fursa ya kuweza kuonyesha hayo mashindano ya CHAN. Hata wewe ulitupigia debe. Lakini mheshimiwa, okay, mimi si MD wa KBC, lakini kwa niaba ya KBC mimi nakuomba, tumeomba waziri wa Treasury Bwana John Mbadi atusaidie mwaka huu kuna mashindano ya AFCON kule Morocco Disemba. Atusaidie na sisi tuweze kuonyesha Wakenya hii michuano kupitia KBC. So waziri, sijui unaweza chukua simu hapo ukampigia Mbadi.
Bana, mbali tumetoka mbali, akiwa minority leader nilikuwa majority leader. Sisi ni mapacha. Nikitoka hapa leo niko na mkutano ya kesho. Nitamwambia bana, kandanda na mpira ni kitu muhimu sana kwa vijana wa Kenya.
Ndio.
Lazima KBC wapewe nafasi na fedha ya kuonyesha hiyo mchezo ambayo inafanyika. Hiyo niwachie mimi.
Bas.
Yeah.
Kama waziri Duale amesema, mimi ni nani wa kupinga? Na by the way, waziri amesema kuna shilingi bilioni 50 ambazo zimetengwa zitasimamiwa kujenga hospitali ya Moi Teaching and Referral Hospital ambayo itasimamiwa na KDF. Kwa hiyo waziri alikuwa kule KDF, anajua kazi ya KDF nini. Hata viwanja vyetu humu nchini vizuri vimejengwa kupitia jeshi letu la Kenya. Waziri, nikushukuru sana na kila laheri.
Asante sana. Asante.
Na bila shaka kutoka hapa waziri anaelekea moja kwa moja kupitia 101.9 15 FM. Waziri, nimetamka vizuri Leska Umada?
Hapana.
Hehe, imetamkwa vipi?
Hapana.
Inatamkwa vipi?
Eleska Umada.
Asante mtazamaji, kufikia hapa sina budi kutamatisha kipindi hiki na kuregesha moja kwa moja kwake Cynthia Anyango, KBC Radio Taifa, na Victor Olo na kundi zako zima la kina Vivian kule KBC Channel 1. Hadi Jumanne ijayo wakati sawa na huu, jina langu naitwa Rashid Momkondo. Asanteni nyote mlifanikisha kipindi hiki. Kwaherini kwa sasa.